Ujenzi wa barabara kuu ya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hadi Westlands unatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Lakini mradi huo umekuja na athari zake, huku waendeshaji magari wakilazimika kuhangaika barabarani.
Saa 10 alfajiri katikati ya wiki, tunaelekea katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos. Huu ndio wakati ambao Wakenya wengi wanaoishi sehemu hii wanaelekea jijini, lengo likiwa kuepuka mlolongo wa magari na udhia wa kukaa barabarani kwa saa nyingi. Sehemu ya barabara hii imejengwa kiasi cha haja, huku milingoti hii itakayounganisha barabara ya juu kwa juu ikielekea kukamilika. Ifikapo saa 11:30 hali ni kama hii. Kwa kutumia mtandao wa Google Maps tunajionea wenyewe jinsi msongamano ulivyo. Kila sehemu nyekundu unayoona hapa kwenye mtandao huu kwenye rununu unaashiria msongamano wa magari, sasa ikiwa ni saa 12:30 asubuhi. Katika eneo hili mkabala na kituo cha reli cha Imara Daima, msongamano wa magari umekwama. Inambidi mpiga picha wetu aabiri pikipiki ili aweze kuchunguza kinachosababisha msongamano huu. Anachoshuhudia ni kero tupu ya msongamano ambao umeenea kilomita kadhaa.
Ina lazimu niamke mapema ama hata saa zingine nitembee kwa miguu niamke mapema zaidi, kwa sababu gari ukingoja unachelewa saa ingine.
Jamu imekuwa mingi. Sasa mahali nilikuwa natumia kama mafuta ya 400, saa hii unastukia inaenda mpaka 700.
Ujenzi wa barabara hii ya Nairobi Expressway ulianza mwaka 2019. Ni ujenzi wa barabara ya kilomita 27. Sehemu kubwa ya barabara hii ikijengwa juu na itaunganisha uwanja wa ndege wa JKIA hadi barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Jumla ya shilingi bilioni 62 zinatazamiwa kutumika. Lakini kabla ya kukamilishwa na kuzinduliwa kwake mwaka ujao, yamkini wanaotumia barabara hii kuelekea jijini ni sharti wawe wavumilivu.
Ooh, actually you cannot time yourself because saizi unachukua masaa kama let's say 1.5 hours ndio ufike Nyayo Stadium.
I don't understand why these people, whoever is in charge of the road, why can't they do this work at night? Because we have curfew up to from 8 o'clock to 4 a.m. in the morning. Why then, how do we work?
Wengi waliotumia barabara hii leo bila shaka walifika kazini saa 2 au saa 3 asubuhi, ishara kuwa walitumia zaidi ya saa 4 barabarani. Kisunzi kingine ni kuwa yeyote aliyetumia barabara hii kwenda jijini Nairobi ni sharti apambane na msongamano mwingine wa magari wakati wa kurejea nyumbani. Tazama hapa, ni saa 1 usiku na tayari magari yameshikana mbele kwa nyuma. Mwendo wa kobe, kila dereva anajikaza kukaa macho licha ya uchovu uliomwanza saa 10 alfajiri.
That road is being done in the first place because of the traffic jams, which used to be there before. We are doing it to solve the traffic problem which was there before. If there was no traffic congestion before, there will be no justification to do it in the first place. And hence, this pain we are having now is a very short-term pain. Hopefully by end of December, from there the traffic issues will be dealt with.
Mwaka 2019, ripoti ya mamlaka ya usafiri wa jijini ilionyesha kuwa msongamano wa magari jijini Nairobi hupelekea taifa kupoteza takriban shilingi bilioni 100, huku jiji la Nairobi likitajwa kama jiji la 4 duniani lenye msongamano mkubwa wa magari. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.